Umekuwa ni mtu ambaye unashauri wasanii, lakini pia ni mtu ambaye pengine unatoa kasoro mbalimbali. Juzi kati tuliona wasanii wakitupiana maneno, pengine kutoa vitu ambavyo pengine hatujazoea kuvisikia kibongo bongo, mihadarati, mara mwingine anatumia sembe, vitu kama vile ile. Mwijaku kwetu katika mziki inashusha ama ni mabifu gani tunaweza kuyaweka?
Na ukisema bifu unakosea. Ukisema bifu mwandishi utakuwa unatutoa katika uhalisia. Ile sio bifu, ni wasanii wameamua kunyooshana, kuelekezana namna ya kuishi. Kwa hiyo mwenzio akikosea unamwambia. Mwenzio mmoja akamwambia bwana acha mihadarati, na yeye akamwambia acha kula unga.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tunarekebishana. Sasa hivi mimi nimependa wasanii wamekuwa wawazi.
Ndio.
Kumbe tuna wasanii wanakula unga.
Ndio.
Alafu baadaye tunakaa nyuma kwenye vikao tunapambana watu wasile unga. Sasa nikashangaa tumekaa kwenye vikao zaidi ya 12 tunapambana, tunawasaidia wasanii jinsi gani wanakula unga. Tunasema wasanii wengi wakiingia na msongo wanakula unga. Tukawa tunapambana tuimbe nyimbo au tufanye kampeni, kumbe na miongoni tulikuwa tunakaa nao wanakula unga. Mshapata. Kwa hiyo ni jambo zuri tumefahamiana sasa hivi. Sasa hivi kuna distance. Hata ukiangalia kuna mataasisi, makampuni makubwa yamerudi nyuma, walikuwa wanataka kufanya kazi, wakaona kumbe huu mradi wa unga wamerudi nyuma. Of course. Ni kweli. Hakuna taasisi inaweza kusupport kufanya biashara na mtu anayekula unga. Biashara toka imeumbwa dunia.
Hiyo for real, lakini
Hakukuwa na evidence lakini.
Jamani, nisikilize basi. Kuna vitu vingine evidence haihitajiki, ni kuangalia wewe ni mfupi, ni kuangalia tu ni mfupi. Hata ukae kwenye stuli ni kuangalia tu wewe ni mfupi. Kwa hiyo utahitaji nipate evidence kwako. Kuna vitu havihitaji evidence. Ukimwangalia tu mtazamo, nuru ya uso inaondoka. Kwa hiyo mimi nikwambie, kitendo kama hichi kikitokea, maana yake mataasisi, makampuni makubwa, wawekezaji wakubwa wanarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza akawekeza sehemu ambayo mtu anakula unga, kwa sababu tunajua serikali, lakini dunia kwa ujumla inapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote.
Hadi ngada.
Ya aina yoyote, na hasa kwa sisi tumewekeza kwenye unga, kwa sababu tunajua unga unaua vijana wengi sana.
Sasa mihadarati nayo imo.
Unga unaua ndoto ya vijana wengi. Kwa hiyo ukiona vijana wanatokea, wanasimama, wanapambana kuhakikisha vijana wanaacha kula unga, tuwaunge mkono. Mimi leo nilitegemea nyinyi wote mumuunge mkono wa Harmonize kwa kampeni yake aliyoanzisha, na ameniambia akitua pale airport atatembea kwa mguu mpaka Mbezi Beach,
Kwa sababu gani?
Kwa sababu
watu kumuunga mkono harakati zake za kuhakikisha vijana waache kula unga.
Okay, sawa. Mwijaku,
Tumsikize dada tu. First, ladies first.
Sawa, kuna kitu ambacho pale Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba watu waache kununua tuzo. Hii ina maana gani?
Of course, unajua katika maisha hapo hivi, mimi wewe ukiwa rafiki yangu utajua siri zangu. Utajua namna tunavyoishi. Ndio maana mimi ukinitekenya kidogo tu, yani mimi mke wangu siku akisema aongee, ananijua vizuri, nina upele wapi, nina jipu wapi, umeshapata wapi, nina kovu. Kwa hiyo usimchokoze mtu ambaye mnafahamiana, mlikuwa mnafanya wote uchafu. Siku akichoka atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua. Wakati nipo upande kule tumenunua.
Kwa hiyo ina ukweli, ina ukweli.
Kakili zote.
Ina ukweli.
She ana mimi nilimuuliza Harmonize.
Labda tuzo gani ambazo zilinunuliwa?
Nisikilize basi. Nilimuuliza Harmonize, wakati upo upande wa pili, mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10. Na tuzo tumenunua nyingi. Ndio maana sasa hivi nafanya nataka, unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongezee.
Ana ngoja nimalize sasa. Umeniuliza swali mama, hutaki nijibu.
Sawa, endelea, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe, ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza kwani nilikuwa nafanya ujinga, kwa hiyo nimetoka zangu nipo zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Lakini tumeona chama cha Makonde tumeona.
Pengine naomba nimalizie kaka. Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye kurasa wake kwamba hayupo katika tuzo za aina yoyote.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku.
Okay.
Anataka kuwa real.
Sawa.
Katika maisha ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha. Lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako. Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo. Vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya.
Upande wangu nimetingwa.
Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia, Ijumaa nitaiachia.
Hiyo ni ya mapiano ama bongo flava?
Nitaachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapana siimbi. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo tena Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale.
Okay.
Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Kuna mpenzi wake Brianna kule wanakula
Unauliza. Okay,
So far tumemwona Harmonize sasa
bata.
okay.
hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana.
Jamani, mbona combination?
Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemwonyesha.
Watu tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Ehe, yule hajawahi kupata mwanamke full package.
Bwana Mwijaku unabadilika sana ndugu yangu.
Mwanamke full package yule. Kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo.
Okay, okay.
Sema zile surgery Mwijaku.
Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanya kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake, ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu.
Sogea. Okay.
Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba Jackie hakuwa full package?
Jackie nani?
Jackie Noba.
Jackie wapo.
Au Kajala.
Walishindwana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa hiyo tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako pia Kajala?
Kajala ni mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa.
Haiko full package naye.
Alichezea bahati mtu kaichukua.
Okay, hapo hapo.
Roho inamuuma, unaona sasa hivi anapapatika.
Okay.
Wewe toka lini ukaambia eti oh, mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo unahusika wewe. Umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona wapi?
Japo unajua hadi mara.
Mimi Harmonize lazima anambia anifichi. Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Nyinyi mmechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza Mwijaku kutoka nimempata mzungu tayari mara 9.
Okay.
Mimi hanifichi kitu, Harmonize hanifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia kondom, siku ya tatu tumia kondom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kavu, nataka mtoto. Pale nimwambia jitahidi umzalishe.
Mpya mara ngapi?
Mpya mara 9.
Okay, Mwijaku stories kwenye mpenzi wake Harmonize wa zamani ambaye ni Sara. Inasemekana alikuwa na mkwanja kweli kweli. Sema watu kama wanaishi.
We nani kaona alikuwa na mkwanja bwana? Inasemekana mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizolipa WCB zilitoka kule.
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui Sigara, Walembasi.
Kauza nyumba.
Walikuwa hebu angalia na miela yote na mjumba upo kule mwingine Madale
Sema aliuza hadi nyumba.
Na Jembe Jembe alimpa milioni 100.
mgorofa.